Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema usikubali chuki ikutawale, utapoteza. Usikubali chuki ikutawale, utapoteza vitu vingi sana kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usikubali chuki ikutawale, utapoteza. Chuki si hisia ya kawaida tu. Chuki ni mbegu ya uharibifu. Mtu anapoikubali chuki ndani ya moyo wake, anaingia katika mtego wa kiroho unaomfanya kuwa muuaji. Neno la Mungu linatuonyesha wazi kuwa chuki huzaa mauti, na mauti huzaa ndani ya moyo wa mtu kabla haijaonekana nje. Waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 15, Biblia inasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa lugha nyepesi, utapoteza kibali katika maisha. Hii inaonyesha kuwa Mungu haangalii matendo ya nje tu, lakini zaidi sana Mungu huangalia hali ya moyo wa mtu. Unaweza usimuue mtu kimwili, lakini ukamuua mtu, ukaua huduma yake, ukaua kazi yake, ukaua biashara yake, ukaua ndoa yake, ukapoteza heshima yake, ukaharibu fursa za mtu huyo za kimaendeleo. Na unaweza ukafanya hivyo kwa kutumia maneno ya kuumiza, fitina, wivu, uongo au vitendo vya kumwangusha kwa makusudi. Hapo roho ya mauti tayari inaanza kufanya kazi. Chuki humfanya mtu afurahie kuona mwingine akianguka. Humfanya azuie mema yasimfikie mwenzake. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakijui, unapopigana dhidi ya maisha ya mtu mwingine, unaharibu pia maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo usikubali kuipa chuki nafasi kwenye maisha yako. Unapoteza vitu vingi kwenye maisha yako. Chuki, usuda na visasi havimzuru tu anayelengwa, lakini vinamla yeye aliyevibeba. Chuki inaua amani, inaua furaha, inaua mahusiano, inaondoa kibali cha Mungu katika maisha ya mtu. Nini cha kufanya? Kile kitabu cha Efeso 4:31 mpaka 32, Biblia inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira, kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane. Hiyo ni hekima ya Mungu. Sasa kwa summary, jambo la kwanza, linda moyo wako. La pili, ombea wanaokuumiza. La tatu, bariki wanaokuchukia. Ukifanya vitu hivyo vyote vitatu, unalinda roho yako, unahifadhi kibali cha Mungu kinaendelea kuwepo juu ya maisha yako. Timishe kwa kukumbusha jambo hili. Chuki inaweza kuanza na hisia, lakini ikikuzwa hugeuka kuwa nguvu ya mauti. Upendo na msamaha ndio njia ya uzima. Kwa hiyo chagua upendo na msamaha Kuikataa chuki kwenye maisha yako. Nenda kafanikiwe. Usikubali kabisa kubeba chuki kwenye maisha yako.